Waandishi wa habari, leo tulikuwa na baraza la kawaida ambalo ni la robo ya kwanza ya mwaka fedha 2022/23. Moja mambo ambayo tulikuwa tunajadili ni pamoja na masuala ya kinidhamu ambayo tulikuwa tumeagiza ofisi ya mkurugenzi kuwachukulia hatua wale ambao walikusanya fedha za mapato ya ndani ambao leo ndo ndani tumetoa tamko kwamba kuna fedha zaidi ya milioni 80 ambazo kuanzia 2018, 19, 20, 21, 22. Fedha hizi zilikuwa ni zaidi ya milioni 500. Sasa tumeendelea kuzidai kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Sasa tukaona kwa kuwa mpaka sasa hakuna jitihada za kuweza kulipa fedha zaidi ya milioni 80, tukaona tuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya watendaji wa vijiji, watendaji wa kata ambao miongoni mwao wamebainika au watendaji 9. Kwa hiyo tunatoa tamko hilo leo kwa sababu limetupa mamlaka baraza la madiwani kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya mtumishi yeyote ambaye atakiuka taratibu za utumishi. Lakini pia tumetoa rai sana kwa na kumwagiza mkurugenzi ndani ya mwezi mmoja wale wa ngazi za vijiji, ngazi za kata, kwa sababu huku pia kumekuwa na malalamiko ya wananchi juu ya michango. Michango inakusanywa, hela zinaliwa, mikutano ya kijiji ya kisheria haifanyiki. Lakini pia tumetoa mwezi mmoja. Kwa hiyo na kwenyewe huko tukipata malalamiko ya fedha hizo, na kwa sababu viko vijiji ambavyo mpaka sasa vinalalamikiwa, kwa hiyo tumempa mwezi mmoja, na kwa kuwa kamati ya fedha, uongozi na mipango inaketi kila mwezi, tutapata taarifa hizo, lakini pia kama tutabaini tutachukua hatua, kwa sababu tunataka Kyela tuisimamie kwa utaratibu, lakini pasipo kumwonea mtu, kwa sababu yote yale yote tuliyofanya watendaji 9 waliochukuliwa wako kwenye eneo la utawala. Kwa hiyo wote hatujamwonea mtu, tumefuata taratibu, lakini tunaendelea kuisimamia halmashauri na tumeendelea kusema leo katika matamko yetu leo kwamba tunataka Kyela isimame, isiyumbe, isiyumbishwe, lakini wananchi tuhakikishie boma lao liko salama, na ndio maana leo baraza la madiwani limeendelea kuchukua hatua na litazidi kuchukua hatua dhidi ya idara mbalimbali ambazo miongoni mwao wako watumishi wasio waaminifu, huwa wanapenda kufanya kazi nje ya utaratibu. Kwa mfano idara ya elimu, kwa mfano kuna watu wengine hawapendi kutimiza majukumu yao, idara ya afya hawapendi kutimiza majukumu yao, idara zozote zile zilizo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kyela. Tumejipanga awamu hii Kyela kusimamia pasipo kumwonea mtu, pasipo na mashaka yoyote, kwa sababu diwani amechaguliwa na wananchi. Kazi yake ni kusimamia mali na taratibu. Sasa leo ndio maana tumeamua kuwafukuza watendaji 9 pamoja wa ngazi ya kata na vijiji, lakini tumetoa na maelekezo mengine. Sisi tumejipanga Kyela ya sasa tunataka tuweze kufanya hizi operation za kufanya wananchi wasiendelee kulalamika. Yaani tuseme ukusanyaji wa mapato upo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mtu ukishaambiwa wakala, maana yake yeye pia naye akifanya makosa nje ya utaratibu naye anachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo leo ambao tumewachukulia hatua ni wale ambao wamekusanya fedha na hawakuziwasilisha. Kwa hiyo hatukuangalia ni wakala ama sio wakala. Ingekuwa ni yeye ni wakala, tungempeleka mahakamani na tungeweza kuchukua hatua pia, kwa sababu hata hawa ambao leo tumetoa tamko zaidi ya milioni 80, baada ya kuwafuta kazi, tumemwagiza mkurugenzi awapeleke mahakamani, fedha zetu ziweze kurudi. Hatuko tayari na hatuko tayari na nukuu maneno. Niliwahi kuwa katika kata ya Rusungo, nilisema siko tayari kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela ambayo wananchi wanachezewa mali zao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.